Muhimu sana kwa timu zote mbili, na Gor Mahia kama ambavyo unaweza kukumbuka waliweza kupata sare katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Rayon Sport, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Taifa kule hapa jijini Dar es Salaam, na Lydia Ludic wao kwa bahati mbaya sana kwao waliweza kupoteza mchezo wao wa kwanza kwa wanajibuti AS Sports na kufanya wasiwe na alama yoyote katika kundi hili ambalo wapo. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwao kuweza kupata matokeo angalau kuwa na alama tatu zitakazofufua matumaini ama kuyaweka hai matumaini ya kwenda katika hatua ya robo fainali. Na ukipoteza alama sita katika michuano hii ya CECAFA Kagame Cup, kwa namna ambavyo michezo na utaratibu wa makundi jinsi ulivyo, kuna nafasi finyu kama si kuna nafasi kabisa ya kusonga mbele katika hatua ya robo fainali, kwa sababu tunafahamu timu sita kwa maana ya nafasi mbili katika kila kundi A, B na C zinakwenda katika hatua ya robo fainali, pamoja na wale ambao tunaita ni best losers wawili ambao watakuwa na alama nyingi lakini wameshika nafasi za tatu katika makundi yao, ndio watakopata nafasi ya kwenda katika hatua ya robo fainali, kwa maana ya timu nane bora katika michuano ya CECAFA Kagame Cup kwa mwaka huu wa 2018. Kwa hiyo ni timu moja tu ndio ina alama 4 kwa maana ya A Sports baada ya ushindi mmoja na sare moja. Kwa hiyo kama wanashinda leo Gor Mahia wanafikisha alama 4 sanjari kabisa na A Sports ya Djibouti, na hivyo kufanya kundi kuwa katika mtazamo huo, na ni michezo ya mwisho sasa ndio itakayoamua ni nani na nani watakwenda katika hatua ya robo finali. Kwa lineup yao haina tofauti sana. Odhoji Shaban bado ameendelea kusalia katika milingoti mitatu, Wafula Innocent, Walusimbi Godfrey, Shaka Baron na wachezaji wengi ambao walikuwa katika mchezo wa kwanza, Jacques Tuyisenge, Mieno pia akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaunda kikosi hiki, wakicheza watatu watatu, lakini mbele wakiwa wako wanne. Hii inaonyesha dhahiri kwamba wao wamelenga zaidi kuweza kushambulia na si kuzuia. Lakini kwa upande wa Lydia Ludic nao pia hakuna tofauti sana kikosi chao. Mlinda mlango Mutombo Fabien alikuwa katika mchezo wa kwanza waliopoteza dhidi ya AA Sports, na leo ameendelea kusalia katika milingoti mitatu, lakini Ndikumana na Otieno wakiwa wanaongoza safu ya ushambuliaji kwa upande wa Lydia Ludic kutoka kule nchini Burundi. Naona kocha Dylan Kerr naye akiwa anawasabahi wenzake.
Naam, ni kipenga cha mwamuzi huyo kutoka kule Somalia, Omar Abdul Kadir Atan, kiashiria kwamba Gor Mahia dhidi ya Lydia Ludic ndio tayari mambo yamekwenda kuwa mazuri namna hiyo, kuweza kujua tumalizie mzunguko wa pili kwa kundi hili la B ambao ndio lenyewe lilikuwa limesalia kuweza kumalizia michezo yake. Gor kama kawaida jezi zao zinajulikana na Lydia Ludic jezi zao ziangalia angalia kwa haraka haraka akasema Yanga hivi, lakini hapana. Najazwa ndani kwa haraka haraka mapema mapema tu, lakini nyepesi tu ile kwa goalkeeper Odoji Shaban. Narudishwa nyuma huko. Hili ndo linaitwa boko tena haramu. Jaribu chini lego. Kapewa assist nzuri sana na beki ile wa Gor Mahia, naye ya kufanya ajizi Alexi Kitenge. Alexi Kitenge mapema.
Ndoka kabisa katika mawingu, na uzembe ambao unafanywa na safu ya ulinzi ya Gor Mahia unawagharimu na kufanya Kitenge kuweza kuiandikia Lydia goli mapema kabisa. Unaweza kusema ni pasi ya mwisho ambayo imetoka kwa mchezaji ambaye si wa timu yake na hakufanya kosa Kitenge. Jicho la kwanza ni kumwangalia mlinda mlango na jicho la pili akaja kurejea chini kuangalia mpira, na maamuzi yakawa ni kupeleka mpira katika sehemu ambayo mlinda mlango hakuwa na chochote cha kufanya Odoji, na limekuwa ni jaribio la pili na kuandika bao kwa upande wa Lydia Ludic kutoka kule nchini Burundi. Kocha Dylan Kerr akiwa haelewi kilichotokea mapema mno.
Mieno. Mieno ashacheza hapa Tanzania, lakini ligi ikawa ngumu kwa upande wake. Bado ana haha, nafasi ile tafanya nini? Jaza ndani huko chini chini, nafasi ile George, jezi nambari 26 yule Philemon Otieno anaisawazishia Gor Mahia.
Hiyo inaonekana bado kuendelea kustick na mbinu yao ya kuendelea kushambulia kwa kiasi kikubwa. Nafasi ambayo mpira ulipelekwa pembeni na Walinzi wote wakawa hakuna mtu ambaye alimmark Otieno, na akaja akajikuta yuko katika mazingira mazuri sana ya kuweza kuweka mpira katika kimia. Wakaja kumzonga tu mlinda mlango wao, kitu ambacho hakikuwasaidia wala hakikufanya mpira ambao umepigwa na Otieno kutoingia katika nyavu, na hata benchi la ufundi linaona kabisa kwamba hiki sasa ndicho tulichoagiza muweze kufanya.
Amepenyezewa maridadi sana ile. Jaribu shuti la chini chini na kaa uzuri golikipa anakamata Odoji Shaban.
Zamani tulizoea kuwaona kina Victor Costa na Mpoka Nyumba
Lydia Ludic na wenyewe anafinywa mtu maridadi ile. Ndani ya 18 anageuka nayo, kaa uzuri golikipa anakamata Odoji Shaban. Kuna burudani.
sana.
Hii Tuisenge. Mbwanyanyuka, tuendelee na Kabumbu Onyango. Kama kuna kama mchezo hivi kanachezeka pale. Tuisenge. Wafula. Odhiambo. Ile kamkomba mtu ile kama ugali mlenda. Jaza ndani kule. Namna gani ageuka nayo? Kaa uzuri sana beki ile. Wanaondosha katika hatari Lydia Ludic.
Pasi nzuri, jaribu kupigwa mpira mmoja juu juu na Mieno akacontrol na kutaka kugeuka, lakini nahodha Rashid Leo alikuwa vizuri na katika eneo safi la kuweza kuondosha hatari.
Jaza ndani kule. Gonga kichwa kule. Bado unazagazaga hauna mwenyewe. Mwamuzi anasema ni goal kick. Guikan anashangaa imekuwaje goal kick.
Kona ilivyopigwa baada ya mlinda mlango kutoka, wachezaji wanavyolalamika ni kwa Lydia ni kwamba mlinda mlango alikwenda kuingiliwa katika sehemu ambayo alikuwa katika nafasi ya kuweza kuokoa mpira ule,
Narejesha ndani huko kwa kina Guikani. Kaa uzuri Lydia. Bado mejazwa ndani kule lakini anawahi goalkeeper maridadi Fabian Mutombo. Kocha wa Lydia Ludic huko anazungumza Kiswahili sana. Pembezoni sasa kule atafanya nini? Dalau jaribu shuti moja. Goli la pili. Goli la pili. Kama walivyoanza kipindi cha kwanza na kuandika goli, sasa wanaandika tena goli. Ehe, aelewi elewi Shaabani Odoji nini hasa kimemsibu.
kwamba kitakuwa hivi. Lakini hili nilizungumza wakati tu mchezo huu unaanza, nikasema pengine inaweza ikawa kama yale ambayo yalitokea kipindi cha kwanza, kwa maana ya Lydia Ludic kuendelea kushambulia dakika za mwanzoni kabisa za kila kipindi, na wamefanya hivyo katika dakika 45 za kipindi cha pili. Hatimaye dakika ya 51 Dani Wagaluka anakuja kupachika wavuni bao ambalo ni muhimu sana kwao na walau linaonyesha ishara za wao sasa kwenda kufufua matumaini ya kwenda katika hatua ya robo finali.
Odhiambo George anaiweka mjini ile, naondosha maridadi Lydia, bado bundi yuko msibani. Sasa hizi pasi za lawama, ningesogea kwa nyuma, ungenipa sawasawa na kiwango changu.
Kwani mpaka nisogee?
Ingiza cross nzuri
Diving header ile ya kuweza kuokoa
Joseph, piga sana ile Marcel Salas. Haya, Kahata cheza uzuri, golikipa anautoa nje Fabian Mutombo. We Kahata, usimfanyie mwenzako hivyo. Ona sasa yuko chini golikipa Fabian Mutombo.
katika sehemu sahihi na uimara tu wa mlinda mlango Fabian Mutombo ndio ambao umefanya mpaka hivi sasa bado kuendelea kubakia vile vile, lakini lilikuwa ni jaribio zuri sana alilofanya Kahata. Alikwenda kujigonga na mwamba ule ama ule mlingoti wa goli. Wakati anaruka na kwenda kutua chini, goti lake lilikwenda kupiga katika mlingoti.
Francis Kahata jaza chini chini ile, kaa uzuri golikipa anakamata Fabian Mutombo. Cheza wantu maridadi sana ile Gor Mahia anaingia nao, nafasi ile kwa Gor Mahia, namna gani? La haula. Simbi akaenda kuchonga kona ile, Wala Simbi jaza ndani huko, kapiga nyavu za uani.
Alitaka kuukichuya ule mpira.
Moja zile nafasi ambazo
Ya, nafasi nzuri sana kuweza kuchambua ngome ile na kuweza kuingia vizuri kabisa.
pengine ndio kimesababisha akatolewa Innocent Wafula. Walusimbi.
Bado Walusimbi kutana na miguu ya kutosha ya Captain Rashid Leo Harerimana. Tuone shuti la moja kwa moja litazaa nini? Tamtoka golikipa. Mwamuzi anasema amefanyiwa foul, lakini kapiga foul nzuri sana ile Jojo Odhiambo,
Ya mpiga faulu nzuri sana na mlinda mlango kama alivyoendelea kufanya Fabian Mutombo ameendelea kuwa bora na amepata maumivu, anavua. Alikwenda juu na kwenda kuokoa mpira, lakini wakati wa kutua chini alikwenda kutua vibaya. Alikwenda kutua vibaya, alitanguliza kiungo ambacho pengine kilifaa kisitangulie, na uzito wote ukahamia katika sehemu,
na ile anguke mwenyewe mwenye mazoezi yake.
maana ya yule wawili mtapasiana.
Pembezoni ukiwa Lusimbi anaiweka ndani kule, chezo zuri Mutombo. Mwamuzi anasema ni goal kick. Amini amini Ondieki.
Amelala tena Fabian Mutombo kuja kujipambanua kwa bingwa wa Kenya.
Haya, mbele huku Tuyisenge kona. Sasa hapa ndo sehemu ya kutafutia alama moja.
Mwana Fabian Mutombo analalamika kweli kweli kuonyesha kwamba alikuwa ana uwezo wa kuweza kudaka mpira ule, lakini mawasiliano na walinzi wake
Mtu anaenda kukaba kona. Nataka kukaba kona Dani Wagaluka. Najazwa ndani kule, shambulizi la mwisho lile. Anasemaje mwamuzi?
tuta
Penalty. Naonekana ameingia ndani line 2.
mbio alizokimbia mwamuzi wa pembeni
Line 2 inaashiria ni penalty. Na kadi ya njano imetolewa. Kadi ya njano imetolewa kwa Idi Saidi Juma. Haya, usiku
jioni kabisa. Mpira nilikuwa ni mpira wa kona uliopigwa, akaenda juu Juma na sehemu ya mkono wake ulibakia na ukaja ukaguswa na mpira.
pamekuchwa kabisa. Hii ni kombolela buto kombo wenzako. Tuyisenge anasawazisha 2-2. 2-2. Inaonekana sare sare zinawapenda sasa Gor Mahia, maana itakuwa ni sare ya pili hii.
Ni sare ya pili, lakini pia ni sare ya pili ya magoli kama hayo ambayo unayaona hapo. Ukizingatia kwamba mchezo wao dhidi ya Rayo na ulikuwa vivyo hivyo, na leo kwa mara nyingine tena katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi wanakuja kupata bao la kusawazisha jioni kabisa, mpira ambao Juma ulikwenda kugusa katika mkono na hatimaye Jackie Tuyisenge kwenda kuweka mpira katika kimia, na benchi lote linanyanyuka kwa upande wa Gor Mahia na tayari.
Dakika 90 zimemalizika. Kwa mara nyingine tena Gor Mahia wanakwenda sare ya magoli 2-2. Goalkeeper akiwa amini kazi kubwa amefanya Fabian Mutombo, lakini shughuli ndio imekuwa hivyo sasa.
Na ukiangalia anajutia sana kitu ambacho alikilalamikia mwanzoni, kwa sababu ukiangalia penalty iliyopatikana ilipatikana kutokana na kona ambayo yeye aliona mpira anaweza kudaka, isipokuwa mlinzi alikwenda kuutoa nje, na kona ambayo ilipatikana ndiyo ilikwenda kuzaa mkwaju wa penalty ambao umetumiwa na Jackie Tuyisenge kuweza kufunga bao la kusawazisha na kufanya mchezo huu sasa kumalizika kwa sare ya mabao 2-2.
2-2.
Gor Mahia wakiendelea kuvuna alama moja, lakini ni alama ya kwanza kuweza kuipata kwa Lydia Ludic, kwa sababu walipoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya AS Sports ya Djibouti 1-0, na wakiondoka vichwa chini, kwa sababu ilikuwa ni mchezo ambao tayari ulionekana kama vile umeelekea kwao kwa
Ukimalizia na takwimu zinaonyesha Gor Mahia na goli 2, Lydia Ludic pia na magoli 2. Mashuti ambayo amelenga lango ni mashuti ni 7-5, yalokwenda nje ni 5-3, kona zikiwa ni 6-1 tu ya Lydia walioipata. Foul ikiwa ni 19-20, kuotea ikiwa ni mara 1 kwa mara 5. Kadi 2 za njano zimeenda Gor Mahia, 3 zikienda Lydia. Hakukuwa na kadi nyekundu kwenye mchezo wa leo. Asilimia 56 ya umiliki wa mpira zikiwa ni Gor Mahia na 44 zikienda Lydia Ludic.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mchezo kati ya Gor Mahia ambao walikuwa wakicheza dhidi ya Lydia Ludic kutoka kule nchini Burundi umemalizika kwa sare ya goli 2-2. Lydia Ludic wamepata 2, lakini pia Gor Mahia wamefanikiwa kupata goli 2 kwenye huu mchezo. Langu jina ni Mohamed Mohamed, hapa niko na makocha wa timu zote mbili, lakini nikianza na kocha wa Lydia Ludic, Coach Hebu tuambie kitu gani hasa kimepelekea umetoa sare mchezo huu katika dakika za mwisho kabisa, ilhali ulikuwa tayari una alama zako tatu mkononi?
Kitu kimetuma nipoteze hizi pointi za leo, mi kitu cha kwanza ni experience ya wachezaji. Ndio kimetuma kinatukosa. Unajua kama wamepiga penalty na kutia kwenye centre mpira unafunaisha. Ni experience, hakuna maneno mengi.
Kwenye kundi lako unaendelea kubakia kuwa chini, unadhani una matumaini ya kuendelea kwenye mashindano haya?
Nina matumaini kama nimeingia kwa hii game ni kusema na matumaini ni kusema nifike mbali. Matumaini nayo pakangali mchezo mmoja unabaki. Rayon Sport iko na pointi 2, Gor Mahia ni vile vile pointi 2, mimi niko na 1.
Kuelekea mchezo wa mwisho sasa, unawaambiaje mashabiki wa timu yako ambao wako nchini Burundi wanakutazama sasa hivi?
Kitu nawaambia mashabiki wa kwetu, mchezo wa kwanza umetuletea shida juu wachezaji walikuwa hawajapata malicense. Unaona kama hiyo mchezo tumejaribu kujikaza, lisansi zimekuja. Kitu cha kwanza ni nataka kuambia kama mchezo wa kufuata tutajaribu tutie nguvu kuzidia zetu tulitia leo.
Asante kocha, nikutakie mchezo mwema katika mchezo huo unaofuata.
Asante pia na mwemi.
Huyo ni kocha Emmanuel Mayele, kocha mkuu wa timu ya Lydia Ludic, lakini upande wangu wa pili naye Dylan Kerr, yeye ni kocha mkuu wa timu ya Gor Mahia. Coach, how about your views of this game today?
They had two shots and scored two goals, and they deserved them. I mean, I would give any money in the world to have a team of fighters, to a team of battlers, and the team from Burundi, that's what they were today. They fought for everything. They scrapped for everything. Just because we're on a good run, we think we're due results by just turning up, putting on the jersey and stepping onto the pitch. Football doesn't work like that. The ones that want it are the ones that get it. And to be fair, we kept going to the end, but we were grasping, and they gave away a penalty. So we got a point. We didn't deserve a point. Again, like I say, it's who wants it more. And I'm disappointed with my boys today. Very disappointed.
You concede 2 goals and you go to drawn. What's your problem facing your team at this game?
Do you know what? Do you know what you should answer? You should ask. You should go in that dressing room and ask the players. I really don't know. That is not my team. I said it on Sunday when we played Rayon. My team, we played good football, but that wasn't the energy. That wasn't the enthusiastic, fun team that we know daily. I went into the dressing room at half time. It was like a funeral home. It's like somebody had died. You know, everybody's sad and nobody looked happy. And that's not my players. So to answer your question, I think you should go in there and ask a player. And they'll give you the answer, because I can't. I can't.
You don't have Meddie Kagere in this tournament. Do you think that can affect your team?
Who? I don't want to talk about Meddie Kagere. It's nothing to do with me anymore.
Thank you, sir.
Eric Omano, sir.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.